Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni asubuhi na harakati katika barabara ya Mlandege mjini Unguja, mtaa wenye msururu wa maduka na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa wakazi wa mji huu ni nadra sana kutofika maeneo haya kwa muda mrefu wawapo kisiwani humu. Hii ndiyo barabara iliyogawanya barabara kuu ziingiazo katikati ya mji wa zamani wa Darajani. Kumradhi kwa kutumia neno mji wa zamani, maana kila uchwao miji inaongezeka na pengine kitovu cha Zanzibar kisiendelee kusalia Darajani kama Zanzibar Town. Mbali na harakati na pirika za wanajamii katika mtaa huu wa Mlandege, lakini bado wanasema wanakabiliwa na changamoto ya maegesho ya magari ambayo wao wanasema si maegesho rasmi, ingawa vizibao vya watoza ushuru wa maegesho haya bado vinaendelea kuonekana. Kunani?
Hali halisi ya msongamano wa magari katika maeneo haya hapa ni kwamba bwana, ndio hivyo, magari yanazingua, na sisi tulikuwa tunakuwa tunaenda zetu kwa miguu, tunapata kufika safari zetu kwa uhakika. Kama bwana, sometimes ndio hivyo, mara mtu kaja kwa nyuma kupiga piga mahoni, kutiana tiana mapresha. Kwa hiyo kwa kifupi inazingua. Sasa sijui watachukulia vipi, labda pengine serikali au labda pengine watasaidia vipi wananchi, labda pengine kutafuta njia mbadala ya kuweza kuwa sawa, labda pengine mazingira.
Unatokea kuna muda unakuta kwamba unakuja unapaki gari hapa, alafu nyuma yako anakaa mtu na hujui kenda wapi na humjui nani. Kwa hiyo anakaa muda yani tuseme anachukua labda tuseme nusu saa hata dakika 10, lakini wewe kwa vile una haraka zako unataka kutoka, basi unakuwa huwezi kutoka mpaka yeye arudi. Sasa ile kidogo inakuwa ni shida kwetu sisi ambao tunaegesha magari ikiwa ni katika sehemu zetu za kazi. Lakini ikiwa ni mtu wa kawaida tu just kaja kupaki, hizo changamoto na nini hataweza kuziona. Zimewekwa sawa bustani na ni nzuri sana, lakini sasa unakuta kwamba bustani ambazo zimewekwa zimechukua sehemu kubwa sana. Mimi nadhani serikali wangefanya utaratibu, wangepunguza kidogo hii sehemu ya bustani, then baadaye wakapanua panua kidogo, kwa sababu wakisema wapanue huku watavunja majumba ya watu, lakini wakisema wakunje kidogo hii sehemu, at least bustani ziwe kama za tuseme hapa roundabout ya Kisonge, itakuwa ni vizuri, japokuwa zile pia ni kubwa, lakini hizo wangezipunguza kidogo.
Usumbufu mkubwa uliokuwa hapa paki ambazo haziko rasmi, na utapotaka kuingia hapa kwa kweli inakuwa usumbufu, aidha umwekee mwenzio nyuma ya gari, alafu baadaye yeye anataka kutoka, we hupo, mnaanza kukorofishana. Ukifika pale tena hamna ustaarabu tena hapo, tena ngumi nini. Alafu na sitoshe wale wale wahusika wa paki wakija wao wanataka pesa yao tu, hawataki tena kuangalia nini tatizo la matatizo yale ya paki.
Hivi ndo kusema zaidi ya kero walioiona wanajamii hawa, bado hakuna kinachoweza kufanyika. Dr. Muhammad Juma ni mkurugenzi idara ya mipango miji na vijiji Zanzibar. Yeye kando na masuala ya maegesho, lakini ndiye mwenye dhamana juu ya mipango, mikakati na matumizi sahihi ya ardhi kwa matumizi ya binadamu. Niliongea naye ofisini kwake Mji Mkongwe.
Ni masuala matatu naweza nikasema ambayo ndo hayo yanapelekea huko tupelekea. Kwanza, ukuaji wa hali ya uchumi wa nchi. Tutake tusitake, hali ya uchumi wa nchi inabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwa hali ya uchumi wa nchi kunawapelekea watu kuwa na kipato ya kununua vyombo vya moto vingi. Hilo moja. La pili, kukosekana kwa mfumo yani nasema mfumo imara wa kudhibiti hizi vyombo vya moto. Nafahamu. La pili. La tatu ni vile vile utamaduni wetu duni wa utumiaji wa vyombo vya moto. Kwa haya mambo matatu sasa ukiyachanganyisha ndio inafanya ule mchanganyiko ambao unapelekea yale unayaona pale Mlandege, na sio Mlandege tu, Darajani, Mji Mkongwe, kote yanatokezea haya. Kwa hiyo tutake tusitake, kama Zanzibar inaendelea, watu wake wana kipato kikubwa zaidi leo. Kwa hiyo kila mtu leo anahitaji kuwa na gari. Sasa uwezo tulionao, katikati kuna hili swala la management, hili traffic management, hili liko kidogo dhaifu, yani haliko kule. Lakini kwa hiyo kuna uwezo Na kuna utamaduni. Hichi cha katikati kingepatikana, hichi kingeweza kuweka mambo mazuri. Lakini sasa hayo ndio yalipokuwa huko nyuma, lakini serikali imeshaliona na imeshalifanyia kazi kwa kweli. Kwa sasa hivi kuna kamati maalum imewekwa kuangalia masuala ya mwendo wa gari, lakini kuna mpango mkubwa wa serikali unaofanya unaitwa Green Corridor, yani uimarishaji wa njia za mjini. Kwa huu mradi wa Green Corridor tutajenga parking za majumba ili watu wapate, kwa sababu watu wanasema hatujui wapi tuweke, tutazijenga hizo. Sasa hivi ziko sehemu unaweza ukasema labda chaki, lakini tutazijenga hizo ili sasa watu waweke magari yao huko, alafu huko wakitoka tena waende kwa miguu, na sio mbali. Mfano Bwawani, sehemu kama ile, sehemu Mnazi Mmoja pale Kariakoo, zitajengwa ili mtu apate kwenda kule. Hilo moja. Lakini lingine, njia zetu hususan za mjini tutazijenga upya ili sasa ziwe na sehemu ya watu kwenda kwa miguu, ziwe na sehemu ya kupaki gari, ziwe na sehemu ya kwenda na baskeli. Naombe tu wenzetu wenye vyombo vya moto kwamba sawa wana uwezo wamepata vyombo vya moto, lakini wasisahau huko tunakotoka, kwamba sote tulikuwa tunatembea kwa miguu, tuko pamoja. Kwa hiyo wasiondoshe ile haiba ya kuwa tuko pamoja.
Katika mazungumzo na kaimu kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Mjini Magharibi, Inspekta Jabir Hassan, kwanza hakusita kuyaelezea maegesho hayo kuwa hayako rasmi.
Kwa sababu hayo maegesho kwanza sio rasmi. Kwa hiyo kama sio rasmi, at least tu hilo swala lifanyiwe utatuzi wa kwamba kila mmoja aelewe kwamba haya maegesho sio rasmi kupitia na mashirikiano wenzetu wa manispaa. Cha kuambia hususan hawa watu ambao wanaweka gari hizo katika maeneo hayo kwamba hili swala tutalishughulikia, na waendaji wa miguu kwa kweli wawe makini katika barabara yetu, kwa sababu barabara inakuwa ni nyembamba kutokana na ule ufinyu wa zile paki.
Mtazamaji wa KTV TZ, bado maoni yako ni muhimu kwetu na pengine ni miongoni mwa sababu zitakazopelekea maboresho au marekebisho ya haya tuyaonayo leo. Tutumie basi maoni yako kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.